Amen.
Amen.
Tunashukuru sana kwa nyimbo za kwaya.
We're truly thankful for the songs of the choir.
Mungu awabariki na Mungu awapeleke mbali.
May the Lord bless you. And may the Lord take you further.
Yaani kwaya kabisa, kila siku naona nivo iko na panda.
Truly, every single day I see that you guys are going to a different level.
Mwa miezi 9 yenye tuko hapa tunaona kwaya iko na panda siku na mchana.
I believe that this 9 months that we have been here, we see the choir growing every single day.
Naona mkono wa Mungu uko juu yenu kweli.
We see the hand of the Lord upon you.
Mungu awapeleke mbali sana.
May the Lord take you further.
Amen.
Amen.
Leo ni siku ya mzuri sana.
Today is a good day.
Ni siku ambayo tulikuwa tunasubiria kila wakati, ambayo tulikuwa tunatangaza kila saa, na njoo leo.
It's a day that we have been waiting for all the time, that we used to announce all the time, and it's today.
Leo tuko na wageni.
Today we have visitors.
Huwa kila siku nasemaga ya kwamba ukiona mwanaume mwenye anasimama, ujue kama nyuma yake kuko mwanamke wa nguvu.
Every single day I say that if you see a man that is standing, know that behind him there's a strong woman.
Amen.
Amen.
Ukiona tu mwanaume mwenye anasimama, fasi yote kwenye utakoenda, ukiona tu mwanaume mwenye anasimama, ujue ya kwamba nyuma yake kuko mwanamke wa nguvu.
If you see any man standing, anywhere that you will go, if you just see any man standing, know that behind him there's a woman of power. There's a strong woman.
Ndio maana mtapaka bibi yangu kila siku, bibi yangu uko nguvu sana.
And that's why I'm proud of my wife, because she's very strong.
Mungu akubariki sana. Bibi yangu jina lake ni Judith.
My wife's name is Judith.
Watu wote wanamjua, ambayo tuko na miaka 12 hivi ya mariage ya amani.
Mama Judith. Everybody know her? It's been 20 years of a marriage of peace. Amen.
Mariage ya amani miaka 12.
A marriage of peace.
Hajaona kidole yangu wala mimi sijaona kidole yake.
He has not seen my hand, and she has never pointed a finger on me.
Sijaona gisa na sirikaka na ayona gisa mimi na sirikaka.
I've never seen how angry she is, and she has never seen how angry I am for 12 years.
Ni miaka 12. Haiko neema?
Isn't that a grace?
Amen.
Amen.
Na leo tuko na wanaume wengine.
And today we have another man.
Tuko na mabishop ndani yetu.
We have bishops among us.
Tuko na hapana, tuko na mabishop benye balichagua leo batutembelee.
We have bishops among us that chose today to visit us.
Ndio maana nilisema ya kwamba nitawapatia muda mrefu.
And that's why I say that I will give them a long time.
Saa moja iko muda mrefu sana.
For a long time.
Sitakamata muda sana, lakini bishop mwana atatuhubiri leo, njo atatupresente bishop mwingine, atatupresente na babibi yao, atatupresente na batoto wenye balikuwa nao.
I will not take a lot of time, but the bishop that will preach to us today, he'll be the one presenting the next bishop, and he will present their wives. He will also introduce the children that he came with.
Juu najua ya kwamba balikuja familia zote nzima, banatoka mbali sana, Kansas State, walikuja na wabibi zao, walikuja na watoto zao, bakuje tu batuone.
Because I know that they came, the whole family. They came for Kansas State. They came with their wives. They came with their children. They came so that they can see us.
Haiko mibaraka hiyo?
Isn't that a blessing?
Amen.
Amen, amen.
Na ndiyo maana kabla hata sijamkaribisha, nitasii kanisa nzima tutasimama.
And that's why, before I even welcome him, I will ask the whole church will stand up.
Sipendi kukamata muda sana, lakini tutasi kanisa nzima tutasimama.
I don't want to take a long time, but I will ask the whole church will stand up.
Kisha baada tunapomkaribisha bishop, jina lake ni John na mimi jina langu John, yaani tuko majina.
And later on, when we welcome Bishop, his name is Bishop Job, and my name is also Pastor John. That means we're twins.
Amen.
Amen. When I welcome him, I want the whole church, we're going to clap our hands.
Ninapomkaribisha ninapenda kanisa yote tutapiga mikono kwa wingi. Pastor Bishop, Pastor John, nakukaribisha baba ukiende mbele.
Bishop, Pastor John, I welcome you, Father.
Karibu sana, Mungu akubariki.
Amen, amen.
Karibu sana, karibu sana.
Amen, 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 amen. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimia katika jina la Yesu Kristo.
I greet you all in the name of Jesus Christ.
Ninaheshimu imani yenu.
I respect your faith.
Ninaheshimu imani yenu.
I respect your faith.
Ninaheshimu imani yenu.
I respect your faith.
Na kwa ajili ya hiyo mkae basi niseme mwe
And because of that, I want you to sit down.
Ninashukuru Mungu kuona hii siku ya leo.
I thank God that I have seen this day.
Na mimi ni Pastor John, ni Apostle John,
I'm Pastor John. I'm Apostle John.
ni Apostle John, Mwalimu John.
Apostle John. Teacher John.
Amen.
Amen.
Nimefika hapa na mke wangu
I'm here with my wife.
anaitwa Francine.
Her name is Francine.
Anaweza simama salimia.
She can I give him the presentation.
Nimekuja na watoto watatu.
I'm here with three daughters.
Wanaweza simama na wale watoto watatu wale ambao nimezaa.
They can stand.
Ule mwenye kule nyuma, Miriam, kama anaweza kuja karibu.
You can come in front a little
Jina lake ni Miriam.
bit. She's Miriam.
Njo last born.
That is our last born.
Amen.
Amen.
Atamfuata huyu anaitwa Esther.
Then she's followed by Esther.
Amen. Huyu ndiye binti mkubwa niko naye nyumbani.
And I'm the oldest one.
Anaitwa Esperance.
My name's are Esperance.
Hope.
Hope.
Amen.
Amen.
Ndiyo. Tumefurahi kuja kuwaona.
We are really happy to be here.
Haleluya. Pamoja na hiyo nina furaha kubwa
I'm very happy
kuwa niko pamoja na Bishop tena.
because I'm together with Bishop.
Nimemaliza miaka 2 simuoni,
We spent like 2 years without seeing each other.
lakini juzi juzi Mungu akamleta.
Then last month, God helped us and brought him here.
Naye anaitwa Bishop John.
His name is Bishop John.
Anaweza simama.
He can stand up.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitamupa dakika ndogo na yeye aseme kidogo.
I'll just give him a few minutes so that he may say a little bit.
Amen.
Amen.
Ndiyo, njoo nikuje endelea kusema.
Then I'll continue after him.
Na atakaribisha. Alikuja na yeye na bibi na watoto, naye atawakaribisha.
He also came with his wife and his kids. He will welcome them.
Karibu baba.
You're welcome.
Haleluya. Turashima Imana
I really thank God
kuko Imana ni nziza.
because God is good.
Tumaze igihe cy'ibyumweru 3 hano muri Amerika.
Tumemaliza wiki 3 hapa Amerika.
Turashima Imana ko yabanye natwe mu rugendo.
Tunashukuru Mungu kwa sababu amekuwa pamoja nasi katika safari.
Hanyuma uko babivuze,
Jinsi wamesema,
amazina yanjye ni Bishop Birori John.
jina yangu naitwa Bishop Birori John.
Hanyuma mfite umudamu n'abana babiri.
Nina mke na watoto wawili.
Umudamu tumaranye imyaka igera kuri 13.
Mke tumekaa pamoja 13 years.
Ndagira ngo rero ahaguruke, yitwa Nyambibi Christine.
Nataka asimame asalimie kanisa.
Asuhuze. Hanyuma mfite abana babiri, umukobwa n'umuhungu,
Nina watoto wawili, mwanamke na kijana, na wao nitahitaji wasimame.
nabo ndagira ngo bahaguruke. Aha. Umukobwa yitwa Birori Ariera,
Binti anaitwa Birori Daniela,
niwe mfura yanjye.
ndio mtoto wa kwanza.
Hanyuma uwa kabiri n'umuhungu yitwa Birori Moise.
Kisha wa pili anaitwa Birori Moise.
Turashima Imana rero ku bwa papa wiri papa wacu yaratureze,
Huyu ni baba yetu ambaye aliyetulea.
ni Apostle John, yabyaye Bishop John.
Ni Apostle John, alizaa Bishop John.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Ninashukuru kuwaona.
I'm really happy to see you.
Naona ni kanisa kubwa sana.
It is really a big church.
Mimi kwangu mimi Naona humu mna makanisa 10.
To me, I'm seeing 10 churches among you.
Mimi kwangu makanisa 10.
To me, I'm seeing 10 churches among you.
Humu. 10 kubwa sana. Hii ni kanisa kubwa sana, ni misioni yote nzima.
10 big churches. This is really a big church.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Na nina furaha kubwa sana kuwaona.
I'm really happy to see you.
Nimepata habari kutoka Paul.
I got a message from Paul.
Paulo ni mtoto wangu katika imani.
Paul is my son in faith.
Na sijui kama alishagawahi kusema kidogo kwamba ana pasteri wake humu.
I don't know if he has ever said about it.
Sijui. Ni mimi mzazi wake kiroho.
I'm his spiritual father.
Kama kuna makosa alishagawafanyia muiweke kwangu mimi.
If he has ever done any mistake, you have to put that mistake on me.
Amen.
Amen.
Ni mtoto wangu.
He's my son.
Ninashukuru kuwa na yeye na ninashukuru kuwa humu katika kanisa ambao anapumulie kwa kisema haleluya.
I'm really happy to be with him. And I'm really happy to be in the church where he's congregating.
Ninashukuru kuona mchungaji.
I'm really thankful to see the pastor.
Tulizungumza naye sana kwa telefone tu.
We talked a lot on phone,
Lakini siku nilikuwa sijamuona na yeye alikuwa hajaniona.
but I have never seen him.
Ilikuwa kusina kumafoto tu.
It was on pictures.
Lakini Mungu leo ametupatanisha, tumeonana.
But God today has made us met.
Na nimekutana, yeye ni John, mimi ni John.
And I've made that he's John and I am John.
Mungu asifiwe sana.
Glory be to God.
Mungu amempa mke mwema
God gave him a good wife.
mwenye alitukaribisha na chakula pale pale na maji ya kunywa pale pale.
She really welcomed us with food and water.
Nashukuru kwa hiyo.
I'm really happy.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Haleluya.
Amen.
Nina heshimu mzee huyu. Nimesikia habari yake lakini siku na ninashukuru sana.
I respect I heard his news, but I didn't manage to see him.
Nashukuru kukuona. Ubarikiwe sana.
May God bless you so much.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Mungu ambariki sana.
May God bless him.
Ninaheshimu imani yake.
I really respect his faith.
Na sasa
And
tunataka tuseme neno la Mungu.
we want to speak the word of God.
Ha? Amen.
Amen.
Kwa sababu ninyi mnaondoka haraka sana sasa hivi. Nimesikia habari kwamba sasa hivi mnaondoka.
I've heard that you're about to leave right now.
Basi nikisema mambo ya mingi ya furaha nitabeba dakika nyingi.
If I said a lot of words, I'll take more time.
Lakini acha niseme neno la Mungu haraka.
But let me speak the word of God.
Na neno ambalo nitasema
And the word that I'm about to speak, it is just a greeting.
itakuwa ni salamu tu. Mimi sijuaki kuhubiri,
I don't know how to preach.
niko mwalimu tu.
I'm a teacher.
Sasa na mwalimu anabebaga saa nyingi.
And a teacher takes a lot of time.
Na leo hatutabeba saa nyingi.
So we are not going to take a lot of time.
Kumbe itakuwa kuwasalimia tu kwa neno ndogo.
It will be just greeting you through the way.
Amen.
Amen.
Mungu akitubariki, kwa sababu kanisa nalipenda hili.
If God bless us again, because I love this church.
Naona mna wavijana wengi na hiyo imenikogota sana.
I see a lot of youth, and that has attracted me more.
Ninapendaga wa vijana
I love youths very much.
sana.
Very much.
Ninawapenda sana.
I love youth very much.
Kama vile shetani naye anawatakaga sana.
The way the devil as well looks for youth that much.
Sasa ingine siku ninaweza rudi kama Mungu anafungua mlango.
Another day I can come back if God opens the way.
Tunakuja kufanya semina ya wavijana tu
I'll come back to do seminars for youth if God allows that.
kama inaweza wezekana. Lakini acha leo niwasalimie kwa neno ndogo.
But for today, let me greet you through the Word of God.
Tena hilo neno ni ulizo.
And the way that I'm about to teach is a question to you.
Uwe tayari kunijibia.
Be ready to answer that question.
Amena. Uwe tayari kunijibia.
Amen. Be ready to answer that question.
Lakini huyu ni mpa apumue kidogo.
Can I rest a little bit?
Dakika 3 aimbe tu.
3 minutes.
Aimbe tu. Imba dakika sawa 3 tu.
Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Nahitaji ufikiri tu tuimbe pamoja, sivyo?
Unajua hiyo nyimbo? Nahitaji mwambie Mungu ndiye mwamba ni salama. Anakulinda, unaishi ni kwa neema yake. Unakula ni kwa neema yake. Unavaa ni kwa neema yake. Sivyo? Acha tuimbe pamoja. Tunaishi ni kwa neema yako. Tunavaa ni kwa neema yako. Baba wa mbinguni, sijawahi ona kama wewe. Ninavaa ni kwa neema yako. Ninakula ni kwa neema yako. Baba wa mbinguni, sijawahi ona kama wewe Baba.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba,
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Baba wa mbinguni, hakuna kama Baba, Baba, kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye, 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 ndiye.
Amen.
Jina la Bwana tunalibariki jina lako e Mungu. Asante kwa wema wako, asante kwa mapenzi yako, asante kwa jinsi ulivyo kwetu. Mungu, tuko hapa tunaenda sikia neno lako. Baba, tunahitaji kukusikia. Zungumuza nasi, zungumuza na mioyo wa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo za kuchukua neno, za kuchukua mafikira na akili ya watu, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, acha Roho Mtakatifu wako azungumuze nasi kwa siku ya leo. Acha Roho Mtakatifu afungue akili zetu. Acha Roho Mtakatifu afungue mioyo zetu kupokea neno la siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Amen. Basi tusome Biblia
We are going to read the word of God
katika Matendo ya Mitume.
in Matthew, Acts
Matendo ya Mitume, Actes des Apôtres. Chapter 19
chapter 19,
verse 1
verse 1
na 2.
up to 2.
Nani tayari kusoma?
Who is ready?
Na niliwaambia kwamba ni ulizo
It is a question.
nitawauliza na kisha uwe tayari kunijibia.
I'll ask you a question. Be ready to answer me.
Paulo, kuko wa kusoma au nisome mimi ili twende haraka? Ndiyo, soma basi.
Tutasoma Matendo ya Mitume 19 1 mpaka 2 katika jina la Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa Apolo alikuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Ndiyo. Ndiyo.
2. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
Ndiyo.
Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Amen.
Amen. Amen. Kuko Kiingereza? Kuko wenye hawasikii Swahili? Eh? Ndiyo, Swahili Kiingereza basi.
Is there anyone who has an English Bible?
Esprit. Hauna Kiingereza hapa?
Okay, let's read very fast.
Okay.
Yes.
Okay, we read in English in the name of Jesus Christ.
Yes.
And it came to pass that while Apollos was at Corinth, Paul, having passed through the upper coast, came to Ephesus And finding certain disciples. Oh, I start, so it was, yes. I go to 2.
Nini hapo?
He said unto them, Have ye received the Holy Ghost since ye believed? And they said unto him, We have not so much as yet whether there be any Holy Ghost. Amen.
Amen. Basi munisikie sasa niwaulize. Muache kusoma, muniangalie sasa.
Listen. Stop reading and look at me right now.
Tena ninaendelea kuwapenda.
And I continue loving you.
Wengine makanisa waimbaji wakisha kuimba wanatokaga wanajienea, hawasikiagi neno.
In other churches, after singers that done singing, they leave. They don't listen to the word of God.
Lakini naona ninyi mnamaliza kuimba mnakaa msikie neno.
But I see you after singing, you just start to listen to the word of God.
Hilo nalo mnanimaliza.
That blessed me.
Amen, amen.
Amen.
Paulo, kama nitahamia huko siyui.
I don't know if I'll move here.
Lakini si yajua Mungu. Basi hii ni habari ya mtumishi Paul ambaye alikuwaga mwenye dhambi kama wewe, lakini akakutanana na Yesu.
This is a message. It is a story of the Apostle Paul, who was a sinner like you, but he met Jesus Christ.
Na wakati alikutanana na Yesu, akampokea Yesu.
And when he met Jesus, he received Jesus, and Jesus transformed him
Yesu akamgeuza na akamfanya mwingine mwingine.
and made him a different person.
Amen.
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 Na kisha akamtengeneza tena kuwa mtumishi wake.
Then he prepared him to be a servant of God.
Hii habari ya neema mnasemaga, mnasikia wanasema neema, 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 neema imepewa kuitangaza kwa mataifa kutoka kwa mikono ya Paulo.
This message that you hear about grace, it was given through Paul to give it to the nations.
Sasa huyu Paulo alikuwa katika Injili.
This Paul, he was in the gospel.
Njoo vile tumesoma.
This is what we read.
Mnisikie sasa watoto wangu hao waimbaji,
I want you to listen to me, singers,
kwa sababu ndio mtakuwa wa mwalimu wa kesho kama parapanda hailii haraka.
because you are the teachers of tomorrow if the trumpet doesn't sound that fast.
Wakati alikuwa katika kazi ya Injili,
The time he was teaching the gospel,
Biblia inasema akakutanana na wanafunzi kadha wa kadha.
the Bible says he made a lot of disciples.
Alikutanana na wanani?
He met with who?
Musikie kwa sababu nitakuuliza sasa.
You have to listen to me.
Alikutanana na wanani?
He met with who?
Wanafunzi kadha wa kadha.
He met with the disciples.
Na wakati mnasikia kama walikuwa walishakuwa wanafunzi.
They say that they were already disciples.
Hiyo kitu usulinye kwa hilo neno. Walikuwa walishakuwa wanani?
I want you to sign where they say they were disciples.
Wanafunzi. Hawakukuwa wapagani, walikuwa wanafunzi.
They were not pagans. They were disciples.
Yes.
Hilo ulisulinye.
I want you to put a line on that.
Na wakati alikutanana nao,
When he met them,
Paulo aliyetengenezwa na Yesu, akatengenezwa na Roho Mtakatifu, wakati aliwaangalia
Paul was transformed by Christ. Paul was transformed by the Holy Spirit. When he saw them,
akawauliza,
he asked them,
ndiyo muko wanafunzi,
yes, you are disciples,
tena mlipokea mahubiri ya Yohana,
and you received the teachings of John.
lakini mlipoamini
But since you believed, did you receive the Holy Spirit?
mlipokea Roho Mtakatifu? Hilo ndilo ulizo.
That is my question.
Wakamjibu, walikuwa watoto wazuri pastor.
They answered, they were good people.
Amen.
Hawakukuwa Wakristo sawa hawa Wakristo wa leo wengi wamoja wanafiki.
They were not like nowadays Christians who are hypocrites.
Utamuuliza ulishapokea Roho Mtakatifu? Ndio, wakati nilibatiziwa maji mengi nilipokea Roho Mtakatifu.
You ask them, they'll say that.
Nilipokea na hayui hata kidogo.
You ask them, they'll say that I received the Holy Spirit.
Lakini atasema nilipokea. Lakini hawa
But these,
hata kama Wanafunzi.
Even if they were disciples.
Na historia inasema walikuwa katika kamstari, katika Injili. Hapa walikutana nao walikuwa katika Injili.
And the Bible says that they were teaching the gospel.
Lakini wakati walikutanana na Paul,
But when they met Paul,
akawauliza, tangia wakati mliamini,
he asked them the question, from the time you believed,
mlipokea Roho Mtakatifu?
did you receive the Holy Spirit?
Jibu lao wao walisema
Their answer was no, no.
Kwanza hayo mafundisho ya Roho Mtakatifu hata kusikia hatuyasikia.
They even said that those teachings of the Holy Spirit, we never heard of them.
Tunachokijua ni Yesu.
What we know, we know Jesus.
Pale chini
When you go down,
aliwauliza tena, mlibatizwa ubatizo gani?
he asked them, what kind of baptism were you baptized?
Sema ubatizo wa Yohana.
They said we're baptized by the baptism of John.
Akawaambia yes.
Then he was like, yeah.
Yohana alibatiza kwa maji mengi.
John baptized through water.
Aha, alibatiza kwa nini? Kwa maji mengi.
They said that he baptized through water.
Lakini tuna habari ya kwamba kuna atakayekuja ambaye atabatiza kwa Roho na kwa moto.
But we have the news that there is that who will come.
Mlipoamini Injili ya Yohana mkabatiziwa, mlipokea Roho.
When you believe the teachings of John and got baptized, did you receive the Holy Spirit?
Wakaanguka.
They were down at that question.
Na ile kukubali kwao kuanguka
And their acceptance to fall made heaven
kulituma mbingu zinawapa chenye hawakukuwa nacho.
tell them what they didn't have.
Nauliza sasa hapa kwa kanisa lote,
Now I'm asking to you, the our church.
waimbaji niliona mlituimbia nikafurahi,
I saw singers singing.
na kanisa naona mnakaa kabisa ni mlipokea Yesu kabisa,
And I see the church you are seated, you receive Jesus Christ.
na kuangalia hivi
And if I just look at you, you really receive Jesus.
mlipokea Yesu kabisa. Kuko na kitu kingine mlinijenga tena.
There is another thing that blessed me.
Hao waimbaji, mimi mchungaji, kila mara ninaingiaga makanisa mbalimbali, lakini natokaga niko nalia
Me. Every time when I go to other churches, I come back crying.
kwa sababu ya waimbaji. Kwanza kuanzia kwa waimbaji, namna ya kuvaa kwao kubaya,
Because of singers, starting from singers. There were singers dressed, they dressed very bad.
wamezifanyia makanisa kuwa mabara,
They've made the churches to be the bad.
lakini hawa
But I've seen among the singers,
naona wanajificha.
I see that they have covered themselves.
Kumbe mumesikia Yesu.
I've seen you have Jesus.
Sasa
Now,
ulizo langu ni hili kwenu.
the question that comes to you,
Wakati mulisikia Yesu mkamwamini,
from the time you heard Jesus Christ and believe in him,
kisha hiyo mlipokea Roho Mtakatifu.
after that, did you receive the Holy Spirit?
Siombi unijibie, ujibie mroho yako tu sasa.
I
Sasa unijibie mroho.
want you to answer in your heart.
Mnajua kuko kuamini Yesu na kuko kupokea Roho Mtakatifu.
You know, there is believing Jesus and there is receiving the Holy Spirit in you.
Yes. Yes. Go deeper.
Nataka fundisha kidogo.
I want to teach a little bit.
Yesu
Jesus
yeye mwenyewe anasema hivi katika Yohana.
himself said in John,
Tusome hizo verse mbili tu.
let us read those two scriptures, Act and this last one.
Actes des Apôtres na hii na njoo ya mwisho. Yesu yenyewe alisema tu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
I want us to read what Jesus Christ said about the Holy Spirit.
Yohana, John
John
16 verse 12 na 13.
16, verse 12 and 13.
Chapter 16 verse 12 to 13.
John chapter 16, verse 12 to 13.
Okay.
Soma.
Tunasoma Yohana 16 na 12 yake.
Ndiyo.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia.
Nina mengi ya kuambia. Huyu ni Yesu yuko anasema.
Jesus is saying, he spoke with the disciples, the one who were following him, 3 years with him, believing in him.
Anasema na wanafunzi wake. Wenyewe walikuwa wamemfuata. Miaka 3 wako na yeye. Wamemwamini. Wameacha mali zao.
They
Zao wakamfuata Yesu.
They left their wives. They followed Jesus Christ.
Lakini hapa iko anawaambia sasa tena, nina mambo mengi yenye kuambia,
But here he's telling them again, I have much more to say to you.
Lakini hamuwezi kuyastahimili hivi sasa.
lakini hamuwezi kuyasuporte, hamuwezi kuyatembeleyemo, hamuwezi kuyaweza hivi.
But you cannot bear them. You cannot bear them. You cannot manage.
Aha.
Lakini yeye atakapokuja,
Lakini sulinye hilo neno mu Biblia lako,
I want you to underline that in your Bible.
lakini
But,
huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
ndiyo kweli ngapi?
Kweli yote.
Kweli yote. Babiana, batoto, Mungu mnasikia? Mnasikia vile papa anasoma? Amen.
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 The Bible says in English, I have much more to say to you, more than you can now bear. But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all the truth.
Basi.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Anabaki na wanafunzi.
He remained with the disciples.
Alienda kwa anahubiri, wanafunzi wakakuja walimfuata.
He went preaching, and disciples came following him.
Walimwamini, wakamfuata.
They believed in him. They followed him.
Na alikuwa na watuma mwinjili, wanaenda
And he was sending them into preaching. They could go and preach.
wanahubiri, wanarudi.
They preach and come back.
Aliwatuma mponye wagonjwa, walienda wakaponya magonjwa.
He sent them to heal the sick, and they healed the sick.
Lakini
But
akawaambia hivi,
he told them this:
nina mambo mengi
I have a lot of things to tell you, a lot to teach you, but you cannot bear them right now.
ya kuwafundisha, lakini hamwezi yastahimili. Lakini akikuja
But if he comes, the Holy Spirit, he will guide you,
Roho Mtakatifu atawaongoza awatie kwenye kweli ngapi?
and he will guide you to the all truth.
Kwenye kweli ngapi? Ema ndugu, kwenye kweli ngapi waimbaji?
He said the all truth.
Kweli yo?
Yote.
Hapo ndio kuna neno sasa.
He said the whole truth.
Ninaweza anza kusema sasa.
I can now start talking.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to God.
Tangia uliamini Yesu,
From the time you believe Jesus Christ, did you receive the Holy Spirit?
ulipokea Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akakufikisha kwenye kweli yote.
And did the Holy Spirit make you reach or guide you to the whole truth?
Uko katika kweli yote.
Are you in all the truth?
Uko katika kweli yote.
Are you in all the truth?
Roho Mtakatifu ulimpokea akakufikisha katika kweli yote.
Did you receive the Holy Spirit and guide you to the whole truth?
Sababu gani Roho Mtakatifu?
Why Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ndiye ana uwezo
The Holy Spirit, that is the only person who has the authority to use the word of God and to transform you and be born again, to be the child of God.
akitumia neno la Mungu kukufanya kuzaliwa mara hii, mara ya pili, kuwa mtoto wa Mungu. Na mtoto wa Mungu hatendi dhambi.
And the child of God don't sin.
Atendaye dhambi ni wa shetani.
Those who sin belongs to the devil.
Amena.
Amen.
Tuko msiku za mwisho wapendwa.
We are in the last day, my beloved ones.
Tuko msiku za mwisho.
We are in the last days.
Na tunachunga Bwana wetu Yesu kurudi.
And we are waiting for the coming back of Jesus Christ.
Ili kuja mkanisa
This coming in church,
kuko kitu tunachunga.
there is what we are waiting for.
Waimbaji wanasema sasa ninatarajia kuona asubuhi ya uzima.
The singer said that I'm waiting to see the morning of life.
Si ndio vile mliimba?
That's what they sang.
Sema ninatarajia kuona asubuhi ya uzima.
They say that I'm waiting to see the morning of life.
Tunachunga asubuhi ya uzima.
We are waiting the morning of life.
Na hiyo asubuhi ya uzima si kila mtu ataingia.
And not everyone will see that morning.
Mwenye ataingia sio mwimbaji.
Not a single one enter that.
Asubuhi ya uzima haitaingia kila mtu.
The morning of life. Not everyone can enter that morning of life.
Asubuhi ya uzima haitaingia mo bishopu.
The morning of life. It's not only bishops who enter.
Haitaingia mo apostle.
Not only apostles who enter.
Haitaingia mo mwimbaji.
Not singers.
Ukafika kwenye kweli yote.
and reach to the all truth.
Sikia nikwambie, kubatizwa kwa maji mengi
Let me tell you something. To be baptized through a lot of water
haiwezi kukufikisha kwa kweli yote,
will never guide you to the all truth.
lakini kupokea Roho Mtakatifu ndiyo itakufikisha kwenye kweli yote.
But receiving the Holy Spirit, that will guide you to the all truth.
Amen.
Amen.
Leo tuko na babandi ba Bakristo mu makanisa.
Today, we have a lot of pagans who call themselves Christians in church.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Walisikia habari za Yesu wakakuja tu, lakini hawakupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Because they heard the message of Jesus Christ and came, but they never received the Holy Spirit.
Kunahitaji Roho Mtakatifu.
We need the Holy Spirit.
Kisha kusikia habari za Yesu, kisha kuja, unahitaji kuingia kwa magoti, kuingia kwa kufundishwa, upande level mpaka wakati unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
After receiving the message of Jesus, after coming, you need to kneel down. You need to be taught so that you may grow and receive the Holy Spirit.
Huyo Roho Mtakatifu ukimpokea, atakufikisha kwenye kweli yote.
After you receive the Holy Spirit, the Holy Spirit will guide you to the all truth.
Atamaliza kiu ya kunywa pombe uko nayo,
The Holy Spirit will finish the thirst of drinking beer.
atamaliza kiu ya uasherati uko nayo, atamaliza kiu ya wizi unayo.
The Holy Spirit will finish the thirst of prostitution. The Holy Spirit will finish the thirst of being a thief.
Roho Mtakatifu,
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akifika ndani ya mama atamfundisha na atamfanya kuwa mama ndani ya nyumba, hatamfanya kuwa mwanaume ndani ya nyumba.
The Holy Spirit. If the Holy Spirit comes in you, it will teach you to be a mother in a house. It won't make you to be a man in your house.
Roho Mtakatifu. Leo tuna mabandi mu makanisa, Bakristo mabandi.
Today we have a lot of pagans who call themselves Christians in church.
Mukanisa iko anacheza, mubara namo anacheza.
In church they can dance. If they go outside in the bar, they dance as well.
Ni kama leo.
It is a chameleon.
Kwa sababu gani?
Why?
Si kusema kwamba hawakupokea Yesu.
It is not that they didn't receive Jesus.
Walipokea Yesu na wanatoa na sadaka, lakini kuna kitu walikosa cha kuwafikisha kwenye kweli yote.
They received Jesus. But there is something that they didn't have that can lead them to the truth.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Kanisa tunaomba
The church, we are missing something.
ikiwa hamtapanda mfike kulevu ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, na dunia hautaiweza,
If you won't grow reaching to the level of receiving the Holy Spirit, you cannot manage this world.
mwili wako hautauweza.
You cannot manage your body.
Leo utatenda mema, kesho naanguka.
Today you do good things, tomorrow you do bad things.
Kisha leo ndio wanaanza haribisha Biblia.
And now today they are transforming the Bible.
Unaona, ninataka kutenda mema, mabaya yanakuya.
They are saying that, I want to do good things, but bad things are coming up.
Na Paulo naye alisema, bongo, ulishindwa na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Even Paul said that it's a lie. You just failed. You just failed to receive the Holy Spirit.
Mabinti wetu
Our ladies,
bako Bakristo,
they call themselves Christians.
lakini sisemi mwenye, lakini Amen.
I'm not saying you.
Lakini unamwona mkanisa ni Mkristo.
But you see them in church, they are Christians.
Ukienda mwangalia mzuri
If you try to look at them very well,
kimacho ya kiroho,
if you try to look them through the spiritual eyes,
ana anajaa alama za umalaya tu.
they are full of prostitution.
Makanisa vitu vimeharibika,
In the churches of nowadays, a lot of things are being destroyed.
na vyenye vimeharibisha makanisa
And what is destroying the churches is missing this one thing.
ni kukosa hiki kitu. Wako tu Yesu, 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 Mungu Baba, Mungu wa nguvu, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, Mungu, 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 Mungu.
They are talking just about Jesus. They're just talking about Jesus. God. God of strength, God of power, God of love, God of mercy. They are just saying about God.
Acheni, acheni, acha Mungu, Mungu, Mungu.
Leave. Stop talking about God only.
Panda level, kisha Mungu na Yesu enda Roho Mtakatifu.
Grow. Then speak about, after God and Jesus, speak about the Holy Spirit.
Wandugu, nakulapia leo
My beloved ones, I swear to you today, in front of God,
mbele za Mungu, huo Ukristo wenye uko nao,
the Christianity that you have, You are singing.
kuimba unaimba, Sijui una miaka mingi kanisani bila Roho Mtakatifu, bila kutafuta Roho Mtakatifu.
I don't you have more years in church. Without the Holy Spirit, without searching for the Holy Spirit.
Uko Mkristo leo, kesho unatukanana.
You are a Christian today, tomorrow you will insult.
Uko Mkristo leo, kesho unafanana ba malaya.
You are a Christian today, tomorrow you'll be a prostitute.
Uko Mkristo leo, kesho hautaheshimia wazazi wako.
You are a Christian today, tomorrow you won't respect your parents.
Uko Mkristo leo, mama yako hatapatikana kuwa mtu mbele zako leo.
You are a Christian today, your mother is nothing in your presence.
Kwa sababu gani?
Why?
Roho Mtakatifu
The Holy Spirit. You are missing the Holy Spirit.
hakuna.
You don't have the Holy Spirit.
Kwa sababu Yesu anasema ni Roho Mtakatifu tu ndiye atawaongoza awafikishe kwenye kweli yote.
Jesus said, it is only the Holy Spirit that will guide you to the whole truth.
Roho tu.
The Holy Spirit.
Dhambi gani yenye nakushinda?
The sin that fails you, it is because you don't have the Holy Spirit.
Kwa sababu hauna roho. Hapo ndio kuko key ya kufika kwenye kweli yote.
That's where there is a key to reach to the whole truth.
Kwa sababu Roho Mtakatifu Waefeso inasema hivi, anatumikisha neno la Mungu.
Because the Holy Spirit, in Ephesians it says that the Holy Spirit uses the Word of God.
Njoo mpanga anaotumikisha.
The Word of God is a sword that the Holy Spirit uses.
Sasa sijui Roho Mtakatifu gani ulipata ambaye anakutuma kutenda tena dhambi.
I don't know what kind of the Holy Spirit you receive. The Holy Spirit that sent you to do sin.
Sijui Roho Mtakatifu gani tena unapata ambaye anakutuma kwenda kulewa.
What kind of the Holy Spirit you receive that sent you to go and drink?
Ni roho gani huyo? Ni roho gani huyo?
What is that spirit?
Huyo roho umrudishe kwenye ulilokotaka kwa barabara.
You have to take back that spirit where you took it from.
Rudisha, huyo si roho.
That is not the Holy Spirit.
Huyo si roho.
That is not the Holy Spirit.
Kwa sababu roho ziko za mingi mwa masiku.
Because nowadays there is a lot of spirits.
Roho ni za mingi, zina yala, ziko za mingi.
We have a lot of spirits.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sababu gani hausikiaji utamu wa kwenda mbinguni?
You know why you don't have the zeal to go to heaven?
Hausikiaji utamu wa mbinguni?
You don't have the zeal of heaven.
Unajua sababu gani?
Why?
Hauna Roho Mtakatifu.
You don't have the Holy Spirit.
Kwa sababu huyu Roho Mtakatifu, Yesu yeye mwenyewe anamsema kwamba yeye akikuja atakuwa anachukua kuyalio mbinguni, anakuletea, anakupa habari za mbingu, unasikia unatamani mbinguni.
Because this Holy Spirit, Jesus said, it says that if the Holy Spirit comes, it will be taking things from heaven and bring them to you. Give you the message of heaven. You feel the zeal of heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiki kitu Roho Mtakatifu
This what we call the Holy Spirit.
kimepigwa ndani ya makanisa na hakiko ndani ya makanisa mengi, na hiyo ni kazi ya shetani.
Nowadays, they are not teaching it in the churches. It is not in the churches nowadays. And that is the work of the devil.
Yesu alisema hivi, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa wapi?
Jesus said, not everyone who calls me Lord, Lord will enter the kingdom of heaven.
Haina kuimba kwako,
It's not you singing.
haina kuomba.
It's not you praying.
Afari ya kuingia mfalme
The mission of entering the kingdom of heaven, it is your action, what you are doing.
ni kutenda mapenzi ya Mungu.
Doing the will of God.
Na hauwezi weza kutenda mapenzi ya Mungu kama uko katika mwili bila roho.
You cannot practice or do the will of God if you don't have the Holy Spirit.
Utaingia mkaucha ya madini tu.
You go into culture or doctrines.
Amen, amen. Hii masiku mumakanisa tulishagaanza ingine.
Nowadays, a lot of churches that we've started today, when we want to start praying or start the service, they'll be like, everyone should stand up so that we ask for forgiveness.
Tunataka anza kanisa. Tuombe. Kila mmoja asimame tuombe msamaha. Mnajua tuko watoto, mnajua tuna mwili.
You know, we have this body.
Wengine wanaombaga unaweza shinda bila kula, lakini hauwezi shinda bila kufanya dhambi.
Others, they pray that you can stay without eating, but you cannot stay without doing sin.
Upumbavu wa shetani umetujaa, ukatufunga.
That is the foolishness of the devil that has been in our mind and tired us.
Ninaweza shinda bila kula, lakini siwezi shinda bila kufanya dhambi.
How can a Christian say that I can live without eating and I cannot live without doing sin?
Sasa Yesu ulipokea Yesu wa namna gani? Huyu Yesu ulipokea ni Yesu wa namna gani?
What kind of Jesus did you receive?
Unajua ba Yesu nabo balishakuwa ba mingi.
You know, nowadays we have a lot of Jesus.
Ba Yesu nabo balishakuwa ba mingi.
We now have a lot of Jesus.
Ba Yesu balishakuwa ba mingi.
We now have a lot of Jesus.
Kuko babari Yesu.
They are by years. They are by Jesus.
Lakini Yesu mzima ambaye yeye ni utakatifu wetu, ambaye yeye ni haki yetu, akiingia ndani yako
But the true Jesus, who is holy, who is righteous, if Jesus comes in you,
Go ahead, go ahead.
Amen.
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 Hera ndugu,
My beloved ones,
miezi iliyopita Roho Mtakatifu aliniambia,
last month, the Holy Spirit began to speak to me.
nikakuwa sawa na mpinga kidogo.
And I was like,
Aliniambia hivi, unajua John,
he told me, he was like, John,
watu wengi
a lot of people
mko mnazika leo
that you are burying today, and you sing songs and saying that they are going in heaven.
na mnawaimbia nyimbo kwamba wanaenda mbinguni, hawaendi.
They are not going in heaven.
Na watu wengi sana parapande kilia
And a lot of people nowadays, once the trumpet sounds, they will be late.
watachelewa, na hawakuwa wanajua kama watachelewa.
And they didn't know that they will be late.
Nikasema no,
I was like, how is that possible?
hii inawezekana. Amena, amena.
Amen. Amen.
Wakati sasa Roho alianza kunifundisha neno la Mungu.
Then the time the Holy Spirit began to teach me the word of God,
Si kila mtu anayesema Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme.
saying that not everyone who calls me Lord, Lord shall enter the kingdom of heaven.
Si kila mtu anayehubiri ndiye ataingia, lakini afanyaye mapenzi ya Baba aliye wapi?
Not everyone who preaches shall enter the kingdom of heaven. But those who do the will of God who is in heaven.
Amen.
Amen.
Niongeze kingine kadogo.
Let me add something.
Kako hivi. Na wala pia labda parapanda inaweza lia kesho.
Maybe the trumpet can sound tomorrow.
Acha niache nawaambia.
Let me tell you this.
Hamtaingia mbinguni kwa neema.
You won't go in heaven by grace.
No!
No.
Yesu tulimpata kwa neema.
We were given Jesus Christ by grace, but we won't enter in heaven by grace.
Lakini hamtaingia kwa neema. Kwa sababu Yesu yeye mwenyewe anasema, si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayefanya nini?
They say Jesus. They said that not everyone who calls me Lord, Lord shall enter the kingdom of heaven, but those who do the will of God.
Lakini yule anayefanya nini? Una kazi ya kufanya mapenzi ya Mungu.
You have work to do the will of God.
Pana kudanganywa neema, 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 tutaenda kwa neema.
Not to be lied by people that you will go by grace.
Yesu alifia dhambi tulifanyaga,
They say like, what they say that Jesus Christ died for the sin that we did, and the sin that we are doing, and the sin that we do in future.
na dhambi tuko tunafanya, na dhambi tutafanya. Mafundisho ya mashetani.
Those teachings, they are devil's teachings.
Wenyewe wanahitaji tuende mbinguni, muje tutoke, tupokee kipawa cha Roho Mtakatifu.
Those who want to go in heaven, you have to come out of sin, receive the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu atakumaliza kiu ya dhambi.
The Holy Spirit will finish the zeal of sin in you.
Kweli kabisa. Roho Mtakatifu atakufanya kuwa rafiki wa Yesu.
That is the truth. The Holy Spirit will transform you and make you the friend of Jesus Christ.
Roho Mtakatifu atakutia kwenye kweli yote.
The Holy Spirit will guide you to the truth.
Roho Mtakatifu ataweza mwili wako wote na atakupanga katika Yesu.
The Holy Spirit will manage your own body, and it will transform you and make you in Jesus.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Ulipoamini,
When you received,
ulipoamini,
from the time you received, you believed.
ulipoamini, ulipokea Roho Mtakatifu.
From the time you believed, did you receive the Holy Spirit?
Usiniambie ninaimbaka.
Don't tell me that I'm a singer.
Usiniambie nina miaka 50 mkanisa.
Don't say, I have 25 years in church.
Usiniambie nilishakabatiziwa manyembe.
No. Don't tell me I was baptized.
Ukipenda uwe batiziwa mara 10, hakuna shida.
If you want, get baptized 10 times.
Mimi nakuuliza, ulipokea Roho Mtakatifu?
But my question goes like, did you receive the Holy Spirit?
Kama haukupokea Roho Mtakatifu,
If you didn't receive the Holy Spirit,
shetani atakuwa anapita kwako utukoroge mkanisa.
the devil will be using you to disturb people in church.
Wewe utakuwa unatukoroga, atakuwa anapitia kwako unatukoroga mkanisa.
You'll be the weapon that the devil will be using to fight people in church.
Kama haukupokea Roho Mtakatifu, wewe ndio shetani atakuwa anapita huko na beba tu raporo kwa hovyo hovyo kwa pasteri amchukie mwenzenu.
If you didn't receive the Holy Spirit, if you didn't receive the Holy Spirit, the devil will be using you to take fake messages to the pastor.
Wewe, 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 wewe. Ulipoamini ulipokea Roho Mtakatifu.
From the time you believed, did you receive the Holy Spirit?
Tunataka omba.
We want to pray.
Mnajua mtu, mimi ninaweza kuwa bishop na sijapokea Roho Mtakatifu. Mnajua hilo?
Do you know that I can be a bishop but without the Holy Spirit?
Mnajua hilo?
Do you know that?
Kama hamjui nawaambia hiyo kweli.
If you don't know that, I'm telling you that is the truth.
Kama ingekuwa ni katika masomo sasa ningewasomea maverse yote.
So if we were in seminar, I could have read all the scriptures.
Tulikuwa na mwingine apostle
We had one of the apostles.
anaitwa Apollo mu Biblia.
He's called Apollo in the Bible.
Alikuwa amefundishwa mambo ya Yesu sana,
He was taught about Jesus Christ.
na alikuwa akisema mambo ya Yesu kwa usahihi,
And he used to teach correctly about Jesus Christ.
lakini alikuwa na ubatizo wa Yohana tu,
But he only knew the gospel and the baptism of John.
lakini alikuwa mtume.
But he was an apostle.
Uwe na kiu ya kupokea Roho Mtakatifu.
Have the zeal of receiving the Holy Spirit.
Uwe na kiu ya kupokea Roho Mtakatifu.
Have the zeal of receiving the Holy Spirit.
Kama unahitaji kwenda mbinguni, uwe na kiu ya kupokea Roho Mtakatifu.
If you want to go to heaven, have the zeal of receiving the Holy Spirit.
Hata ukimbilia kuimba, hata ukimbilia huduma zingine, kimbilia kwanza kutafuta Roho Mtakatifu.
Stop rushing in other ministries. Run to search for the Holy Spirit.
Na waliokufa katika Bwana, Roho Mtakatifu ndiye atawafufua.
And those who died in Jesus, the Holy Spirit will wake them up.
Na wale ambao watakutaniwa wako wazima, Roho Mtakatifu ndiye atawapa nguvu za kugeuka.
And those who will be still alive, it is the Holy Spirit that will give them strength to go.
Acha vingine vyote,
Leave whatever you are doing.
tafutana na Roho Mtakatifu.
Search for the Holy Spirit.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Nani tutaombea nguvu?
Who wants to be prayed for? Praying for you, praying for the strength.
Nani mwenye tutaombea nguvu aingie katika hii huduma ya kutafuta Roho Mtakatifu?
Who needs strength so that they may go into this work of searching for the Holy Spirit?
Anaweza simama kwenye
You can just stand up wherever you are.
Mimi sitaombea watu wa dhambi, hapana.
Me, I'm not praying for people who are sinners.
Nataka ombea wale ambao wana kiu, kwa sababu wewe mlishaamini Yesu. Si mko humu mliamini Yesu?
Because you already know Jesus and you are here because you know Jesus.
Ehe. Sasa nataka kukuombea wale ambao wanahitaji kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
I want to pray for those who want to receive the Holy Spirit.
au wenyewe wanataka ingia katika njia ya kutafutisha Roho Mtakatifu.
Or those who are in the way of searching for the Holy Spirit.
Unaweza niuliza nitafanya nini ili nipokee Roho Mtakatifu?
You can ask me, what can I do to receive the Holy Spirit?
Au nitajua namna gani kwamba nilishakapokea Roho Mtakatifu?
How can I know that I have the Holy Spirit?
Jibu la kwanza nitajua namna gani?
The first question.
Elo, jibu la kwanza ni lile ambalo hauchezeshaji tena dhambi.
The first question, once you receive the Holy Spirit, you will never sin again.
Na utampokea namna gani?
And how are you going to receive the Holy Spirit?
Yesu alisema hivi, Yohana 14 chapter 14 verse 15, mkizishika amri zangu
Jesus said, John chapter 14, verse 15. If you obey my commandments, I will tell God to give you his Spirit.
na mimi nitaambia Baba awape Roho wake. Mnasikia condition ya kupokea Roho Mtakatifu?
You see the condition of receiving the Holy Spirit?
Sio kuimba.
It is not singing.
Mkizishika amri zangu, John 14 verse 15.
If you, John 15 verse 14 verse 15, it says that if you obey my commandments, if you obey my commandments, I, Jesus, will tell my Father, he will send his Spirit.
Mkishika amri zangu, kuzishika, kuzitembea ndani, na mimi Yesu nitamwambia Baba atatuma Roho Mtakatifu kwako. Nani anajisikia kiu ya kutafuta Roho Mtakatifu? Asimame tuombe na yeye.
Who have the zeal to search for the Holy Spirit, just stand up, we pray together.
Tumalize hii wakati.
This time,
Nani ambaye anajisikia ndani yake
who feels like wants to be prayed for,
kutafutana na nguvu za Roho Mtakatifu anaweza simama tuombe na yeye.
to look for the Holy Spirit, they can stand so that we pray.
Sikuiti sema uko mwenye dhambi, siiti wenye dhambi wasimame.
I'm not calling the sinners.
Ninaita wale ambao wana kiu ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu ili awafikishe kwenye kweli yote.
I'm calling those who have the zeal, who wants to receive the Holy Spirit, so that they may reach to the old truth, so that they may come we pray together.
Waje hapa tuombe pamoja nao. Mimi ninatembeaga na mtu mmoja tu, akiwa mmoja tu mbingu zote zinafurahi.
I can walk with one person, because if we have one person, the heaven celebrate.
Mmoja tu, mmoja tu, mbingu zote zinafurahi. Njoo hapa tuombe na wewe.
Come, we pray together.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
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 May God bless you.
Kuko kitu kinachotuma hausikiaji utamu wa Ukristo.
There is what makes You not to feel the zeal of Christianity.
Na wenyewe wako wanasema kwamba Mungu haiko, Yesu haiko, batakuya kukubeba, utakuwa na mashaka mkichwa kwa sababu kuna kitu unakosewa.
And those who say that there is no Jesus, they can attract you that easily because there is something you don't have.
Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu zikufikishe kwenye kweli yote.
You need the power of the Holy Spirit to make you reach to the whole truth.
Wewe mwenyewe hauwezi weza,
You cannot manage by yourself.
lakini tafuta.
But look for, search for.
Watumishi wasimame tuombe nguvu.
The servant of God can stand so that we pray.
Watumishi msimame na mlie kwa ajili ya hawa wapendwa.
The servant of God can stand so that we pray. So that you may pray for our beloved ones.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to God.
Mtu mmoja tu ambaye amejaa Roho Mtakatifu,
They say one person who are filled by the Holy Spirit.
hii kanisa yote
If one person is filled with the Holy Spirit, that person can fill the whole church.
anaweza iwasha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaomba juu yenu.
We will pray for you.
Mungu awape nguvu nyingine nyingine na awape kiu,
God should give you the strength. God should give you the zeal.
kwa sababu mkishapokea na Roho Mtakatifu mafundisho ya uongo mtakuwa mnayajua.
Because if you receive the Holy Spirit, you can be able to identify the wrong teachings.
Basi baba mchungaji, nitakupa ruhusa muje
The pastor, I'll give you the permission so that you can come.
tuongozane,
We lead each other.
msogee huku tuombee hawa wapendwa,
You can just come so that we pray for our beloved ones.
na mashauri ambayo nitawapa please, hapa ambapo mmesimama leo,
And the advice that I can give you here today where you're standing,
na wewe uforce sasa kuanza kuomba Mungu.
you need to be forcing so that you may be praying.
Ukiwa huko katika kazi, ukisema tu Mungu, nahitaji na mimi Roho Mtakatifu, nahitaji Roho Mtakatifu ambaye atanifikisha kwenye kweli yote.
When you are at work, pray, tell God, I need the Holy Spirit. The Holy Spirit that will guide me to the whole truth.
Ndiyo, ndiyo. Utume Roho yako juu yetu kama ulivyofanya hapo kale. Mutume Petro alipohubiri katika nyumba yake Korneli. Mutume Petro alipohubiri katika nyumba yake Kornelio. Tutaomba juu yao. Watumishi wote tusaidiane tuombe juu yao, na nitawaomba mpige magoti basi. Bishop Birori, kamata mikro, kisha tuombee hawa watu.
Mana, mu izina rya Yesu Kristo, turasenze uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo rifite imbaraga n'imbaraga n'ubutwari.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunashusha tena nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya watu hapa.
Mu izina rya Yesu Kristo, dusengeye abana bawe bamaze kumva ijambo ryawe kugira ngo ubagirire neza, Mwami Yesu, ubambike imbaraga.
Ninazishusha zile nguvu ambazo uliziandika ndani ya Biblia Bwana. Nashusha Roho mwenye uwezo, Roho mwenye ushindi. Baba, kwa ajili ya
Erega ijambo ryawe ritubwiye neza yuko turi muri iyi si tudafite Umwuka Wera, ntabwo dushobora kugenda uru rugendo ngo turubashe, ariko hamwe n'Umwuka wawe Wera uzadushoboza.
nitawatumieni Roho ambazo itawafunza Baba, kwa muda kama vile huu ninaenda kujaza zile nguvu za Roho Mtakatifu. Hata upokee tena Roho Mtakatifu Baba, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Turasenze ku bw'abangaba bahagurutse, Mwami, ubagirire neza, ubambike imbaraga.
Pokea Roho, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu sasa, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Erega ngo nuko ijambo ryawe riratubwira ngo maze Yesu umaze kuzuka, ngo waganirije abigishwa iminsi 40, urababwira ngo ibyo muri kunyuramo mwe ntabwo mwabishobora, ariko urababwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga, ngo Umwuka Wera nabamanukira, ngo muzaba abagabo bo kubaka i Yerusalemu n'i Yudaya, ngo no kugera ku mpera
Pokea, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pokea Roho, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea
Ubagirire neza kandi ubakomereze amaboko uhereye uyu munsi wa none.
Pokea yule Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pokea Roho Mtakatifu.
Mwami, bahindurwe.
Pokea, pokea, pokea mpya.
Ijambo ryawe riratubwira ngo igihe kimwe ngo maze Nikodemasi asanga Yesu aramubwira ngo: "Mbese nakora iki ngo ninjire mu bwami bw'Imana?"
Pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea Roho katika jina la Yesu Kristo.
Peze tayimini gloria zenevo dekwado tayimini wazopeya shenemiya do tayimini wazenevo.
Pokea Roho, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Aramubwira ngo: "Yewe Nikodemasi, ukwiriye kubyarwa ubwa kabiri."
Pokea Roho, pokea, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Aramubwira ngo: "Nutabyarwa n'amazi n'umwuka, shetayeni wazotayimini wazevo tenemiwa dotayimini gloria zenevo, ntabwo ushobora kwinjira mu bwami bw'Imana." Ngo nuko maze Nikodemasi aravuga ngo: "Byashoboka bite?"
La Yesu Kristo. Pokea tena Roho, pokea yule Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Aravuga ngo: "Genda ubyarwe n'umwuka. Ikibyawe n'umubiri na cyo ni umubiri, ariko ikibyawe n'umwuka icyo na cyo ni umwuka."
Pokea Roho Mtakatifu sasa, huo ndio muda wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Bene data, turabasengeye uhereye uyu munsi wa none, ubambike izo mbaraga, hindura amateka y'ubuzima bwabo, ubagirire neza, kuko uri Imana ishobora byose.
Pokea tena Roho, Roho
Uko niko dusabye ab'itorero ryose kugira ngo ubagirire utyo, umwuka aganze kandi ategeke, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wacu, dusabe dushima kandi twizeye, amen.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Wagonjwa watie mikono juu, hapo hapo tu, tia mikono juu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Neno lako lifuatane na ishara zako.
Yes. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wapokee ishara ya uponyaji.
Yes.
Huyu ambaye anateswa na haya magonjwa, kwa sababu amefika mbele zako leo tena na ananyosha mkono mbele zako, na kemea haya magonjwa ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, pokea, funguka kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakemea kila aina yote ya magonjwa, tunakemea kila aina yote ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amen. Tangazo la mwisho wapendwa, na ndiyo kuaga.
Amen.
Mimi Biblia hiyo yenyewe singeelewa bila Roho Mtakatifu.
I couldn't understand the Bible without the Holy Spirit.
Sijui kama na wewe unasomaga Biblia, unasikia hauielewi.
I don't know if you also read the Bible and feel like you don't understand.
Unasomaga Biblia unafika nafasi hauielewi.
There is the moment that you read the Bible and you don't understand.
Au hamsomagi mabiblia?
Don't you read the Bible?
Hamsomagi? Nashangaa.
Don't you read the Bible?
Unasoma Biblia unasikia hauielewi.
You read the Bible and feel like you don't understand.
Hautakavielewaka bila Roho Mtakatifu.
You'll never understand the Bible without the Holy Spirit.
Utaona kama hapa vinakatalana na hapa, hapa vinakatalana na hapa, hapa vinakatalana.
You'll be like this.
Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu,
But if you have the Holy Spirit, you can understand it.
Mungu awasaidie.
May God help you.
Amen.
Amen.
Barikiwe baba. Asante.
Haleluya. Yes. Hatuna hata vya kusema. Tunakosa vya kusema,
We lack something to say.
tunakosa tuanzie wapi
I don't know where to start or to finish, or where to end.
na tumalizie wapi. Kwa hii mifupa ambayo tumepata leo,
For the bone that we received today, we say, may the Lord bless you.
tunasema Mungu akubariki. Mungu azidishe tena.
May the Lord continue to increase you.
Kote kwenye utaenda, acha watu wapokee Roho Mtakatifu kupitia wewe.
Everywhere that you will go, may people receive the power of the Holy Spirit through you.
Wewe ndio Paulo wa leo.
You are the Paul of today.
Mungu akuongezee tena nguvu.
May the Lord continue to increase you.
Amen.
Amen.
Na kwa wale wote wenye walikuwa hapa leo,
And for everyone who are here today, everyone that were here today,
kwa wale wote wenye walikuwa hapa leo, tumefunzwa ya kwamba bila Roho Mtakatifu hauwezi kuishinda hii mwili.
we were taught that without the Holy Spirit, you cannot conquer this flesh.
Hii mwili hauwezi kuishinda.
This body, you cannot conquer it.
Ni Roho Mtakatifu ndio atakuwezesha juu ya kushinda hizi mazambi za kurudilia rudilia.
It is through the Holy Spirit that He will enable you on how to conquer this repetition of sin.
Huwa nazisema kila siku, dhambi ya kurudilia rudilia.
I say it every single day. A sin that you repeat every single day.
Nishakaambia bishop wangu mwenyewe amenifunza mimi.
I told one bishop that taught me.
Nikamwambia bishop, dhambi ya kurudia rudia Yesu atasamehe.
I told him, Bishop, a sin to repeat over and over, Jesus will forgive.
Dhambi ya Leo naenda kunywa pombe, kesho nakuya, Baba nisamee.
Today you go to drink. Tomorrow you come back. Father, forgive me.
Leo naenda kunywa pombe, kesho nakuya, Baba nisamee.
Tomorrow you go back again and you come back again. You say, Father, forgive me.
Kesho naenda kunywa pombe, leo nakuya.
You go and drink and you come back.
Yesu haiko binamu yetu.
Jesus is not our neighbor.
Yesu haiko binamu yetu.
Jesus is not like our neighbor.
Mimi nishakaambia bishop wangu, hatasamehe.
I told my bishop, he will not forgive.
Kama atanisikia hatasamehe.
If you don't listen to me, he will not forgive.
Amena.
Amen.
Tuache kutenda dhambi juu tuingie katika ufalme wa Mungu.
Let us stop sinning so that we can enter the kingdom of God.
Amen.
Amen.
Yeah. Sitasema sana juu nisianze ubiri.
I will not speak a lot so I do not become a second preacher.
Nisianze ubiri. Ninajua ya kwamba nitaongea ka story kamoja.
I know that. I'll tell you guys a short story.
Yeah, nitaongea ka story kamoja.
I'll tell you a short story that
Aseme wakati wa malaika walikuwa wakipita, walikuwa na Mungu katikati yao.
when the angels were passing, they had God in between them.
Wakaenda ingia nyumba ya Ibrahimu.
They entered in the house of Abraham.
Wakati waliingia nyumba ya Ibrahimu, kuna siri ambayo Ibrahimu alifanya.
They entered in the house of Abraham. There's a secret that Abraham did.
Kuna siri ambayo Ibrahimu alifanya.
There's a secret that Abraham did.
Alitengeneza kitu kwa haraka haraka juu kupatia wale watu bamtolee siri, na wakatoa siri ambayo haikustahili mwanadamu kusema, haikustahili mwanadamu kujua.
He created something in a secret to give those people so they can give him a secret. And they offered a secret to him that no human can speak.
Ilikuwa ni siri ya Mungu, haikustahili mwanadamu kujua ile siri ya kwenda kuangamiza kitu.
It was a secret from God that a human should not know. To go and destroy Sodom and Gomorrah.
Mtu hawezi kuambia kama ataangamiza mtu fulani, ni siri yake peke yake, lakini alitoa ile siri.
Nobody could tell him that he's going to destroy. It was a secret. But he offered that secret.
Kuna siri ambayo na sisi ni lazima tuifanye leo, kwa sababu tumepokea neno, tumepokea mtu, tumepokea mabisho.
There's a secret that us also we must do today. Because we received the word, we received a person, we received bishops together with us.
Hata na sisi tutengeneze kamkate kwa ajili yao, kamkate kanjiani, kamkate kanjiani, ile tunaita tena kule kwetu aseme sadaka ya Injili.
Let us also create a bread for them. Just a little bread. A bread on the road. Back home we call it an offering of gospel.
Kule kwetu anaitaka sadaka ya Injili.
We call it an offering of gospel.
Sadaka ya Injili.
Offering of gospel.
Wewe mwenye uko hapo, nitakusihi ya kwamba tufanye sadaka, tufanye kale kamkate haraka haraka.
You who are here, I will ask you that let's form that little bread so that next time when he comes back, he will give us a secret.
Juu siku ingine atakapita atatuibia siri. Hakumalizia.
He did not finish.
Lakini siku ingine tutafanya hata tunampatia hata saa 2.
But next time, we'll even give him 2 hours.
Kwa ile saa 2 atatuibia msiri.
And through that 2 hours, he will tell us the secret.
Kumbe tufanye kamkate haraka haraka.
So let us make a bread. I will act all the ashes, pass with the basket.
Nitasii bashemasi tupite na vitunga vyetu. Hata kama siku hizi watu wanatumisha ni makadi, unaandika karatasi yako tu, unaandika karatasi, unatupa mule.
Even these days, people use cards. You can just write on your paper. You can write on your paper and you throw it in the basket.
Kama hauna keshi, karatasi yako itafanya kazi.
If you don't have cash with you, and the cash app will work.
Yes, tufanye ile mkate haraka haraka sana, ile mkate haraka haraka.
Let's make that first bread. Let's create that first bread.
Aseme walipomuua Yesu walizani wameshinda, kumbe badala yao injili yaendelea.
When they killed Jesus, they thought that they conquered. But later on, the gospel moves forward.
Walizani wameshinda, kumbe oh, walipomuua Yesu walizani wameshinda, kumbe badala yao injili yaendelea. Oh, injili yaendelea, injili. Oh, injili yaendelea, injili. Oh, injili yaendelea, injili. Endelea, injili yaendelea, injili. Endelea, injili yaendelea, injili. Ya injili yaendelea, injili yaendelea. Amen.
Amen.
Ya, tutaenda haraka haraka.
We're going to go faster
Ndio najua hao watu watarudia leo leo.
because I know that they return back today.
Ambacho kile kimenishangaza wakati nimepiga simu jana, bakaniambia seme pastor alitumika lakini atakuya.
What amazed me when I called them yesterday, they told me that Pastor really worked, but he will still come.
Nikasema le mimi huyu wa kusema masababu nachoka, nilienda kukazi baba, sitaweza.
I said, I have my own excuse. I'm so tired. I went to work, I'm so tired.
Anatoka Kansas State, alitumika leo, jana alitumika.
But he came from Kansas State and he went to job first.
Yesterday he worked and he hasn't slept until now.
na hayalala mpaka hivi. Manake 24 hours hajalala juu ya hii kazi ya Mungu.
Meaning 24 hours he hasn't slept because of this work of God.
Ndio maana nasema wenyewe walimuua Yesu walifanya mistake.
That's what said the people who killed Jesus made a big mistake.
Walifanya mistake.
They made a big mistake.
Injili itafika mpaka mwisho, mpaka bakiri.
The gospel will go until the end, until they understand.
Amen.
Amen.
Bado sadaka inaendelea.
The offering continues.
Amen.
Amen.
Naona sadaka bado inazunguruka.
While the basket still goes around,
Nitatoa matangazo.
I'll offer an offering, I mean an announcement.
Napenda tuache watu baende mapema na bakwenda kwa makazi.
I want people to go back early because some are going to work.
Tangazo ya kwanza ni kusema ya kwamba Yesu ni Bwana.
The first announcement is to say that Jesus is the Lord. Amen. Amen.
Tangazo ya pili ya kwamba nilisikia gisi pastor alisema ya kwamba yeye ndio baba yake ya Paulo, ya Paul.
The second announcement is that we heard how the pastor said that he is the father of Paul.
Na nilifurahi sana,
And I was so happy.
nilifurahi sana jinsi nilikuwa en contact naye,
I was so happy. Like how I had a contact with him.
kama vile niko na mtoto yake hapa.
As if I'm like with his son here.
Niliongea naye sana kwenye simu, nilimuuliza sana kwenye simu juu ya Paulo.
I spoke to him a lot through the phone. I asked him a lot of questions about Paul.
Akasema Paulo baba ni mtoto yangu.
He said that Paul, he's my son.
Na ni kweli tumeona kazi yako umefanya.
And truly, we see the work that you're doing.
Tumeona kazi umefanya.
We see the work that you've done.
Na leo uko hapa.
And today you're here.
Baba, kabla hujaenda, inajua uko na wazia.
Before you go, the thing that you are thinking of, before you go, Paul is the son that you gave us.
Kabla hujaenda, Paulo ni mtoto wetu mwenye umetupatia. Utukabidhi naye sasa.
Offer him to us now before you leave.
Kabla hujaenda baba, utukabidhi sasa Paulo.
Before you leave, present him to us.
Useme sasa Paulo, unakuwa sasa kama kisi ulivyopenda hii, ulivyoona katika moyo, ukasema ya kwamba nimefurahi sana.
Said that Paul, now you have become just like how you loved, you saw in your heart. You say that, I'm so happy.
Sasa baba, question inakuya, tupe sasa Paulo baba.
Now, Father, the question comes, give us your Paul now.
Hii ni swali ya ngumu sana.
This is a hard question.
Baba, usijibu sasa hivi.
Father, do not answer it now.
Tutaongea.
We'll talk later.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Yes. Tangazo ya pili ni kusema ya kwamba tuna mabiblia, Biblia za Kiswahili.
That second announcement is to say that we have Bibles, Swahili Bibles.
Zile Biblia za Kiswahili tulikuwa tunaziuzisha 35.
Those Swahili Bibles, we used to sell it $35. We used to sell it for $35, but there's one church that came from Iowa.
35. Lakini kulitoa kanisa moya ya Iowa. Iowa. Ile kanisa balijitoa bakasema ya kwamba juu ya kutangaza Injili, juu ya kutangaza Injili, banakubali kwa kila Biblia yenye itanunuliwa mwa ile kanisa bataongeza dolari 20.
That church, they offer themselves. They say that because of proclaiming the gospel, they accepted for every Bible that will be sold within the church, they will add 20 more dollars on it.
Yaani watu watanunua tu zile Biblia dolari 15.
Meaning people will just buy those Bible for $50. Oh, $15, sorry.
Dolari 15.
Just $15.
Mnaona mgeni kapandisha mkono anataka Biblia.
You see the visitor already raised her hand.
Tusikubali ni baraka itu iende mbili zamani kwa mbili.
She said that she'll buy two Bibles.
Baenda kama aseme msoneri kwa neno.
I have 11 of them in my car. 11 Bibles.
Niko na 11, niko na Biblia 11.
Uko na Biblia 11
Nimekuwa na Biblia 11 kwenye
mgari yako
I have 11
gari sasa hivi.
sasa hivi.
Bibles in my car right now.
Amen. Aseme ana Biblia 11 sasa hivi.
He said that he has 11 Bibles right now.
Biblia 11 za hivi hivi za dolari 15.
11 Bibles, just like that. Just for $15.
Ni kama vile bure tu Biblia ya Kiswahili.
It's as if it's free Swahili Bibles.
Mwa nchi ya Waingereza tunapata Biblia za Kiswahili ya kabambi ya hivi.
We have received a Swahili Bible.
Tena iko study Bible.
It's a Bible that you can study.
Study Bible. Maana yake iko sababu ya wanafunzi, inakupatia madirection zote.
It's a Bible that you can study. It's for students especially. It gives you all the direction of how you can preach, how you can speak, how you can encounter people.
Jinsi unaweza kuhubiri, jinsi unaweza kusema, jinsi unaweza kukutana na watu. Yaani inafundisha.
It teaches.
Ndio maana tunakusii nunua Biblia.
That's why we beg you, buy those Bibles.
Tangazo lingine, kila siku ya posho, kila siku ya posho tuko na fast and prayer.
And another announcement, every Saturday, we have fasting and prayer.
Fast and prayer.
Fasting and prayer.
Amen.
Amen.
Kila siku ya posho tuko na maombi ya maombi na mafungo.
Every Saturday, we have prayer, prayer and fasting.
Karibu sana kwa wale wote wenye walipokea Roho Mtakatifu, wataonana na watumishi wa Mungu ili tufuatilie maisha yao jinsi inavyoendelea.
Welcome all. Everyone who received the Holy Spirit, they will meet to the servants of God so we can follow your life, how it is.
Amen.
Amen.
Yes. Mungu atubariki sana na Mungu awabariki sana.
May the Lord bless us abundantly. And may the Lord bless you also.
Tunafika mwisho, tutaenda kusimama kwenye miguu yetu.
We've ended our service. We're going to stand on our feet.
Simama kwenye miguu yetu.
Let's stand up.
Nitaombea sadaka.
I'll pray for the offering.
Kisha kuombea sadaka, nitamwalika Pastor John, atafunga ibada.
After praying for the offering, I'll welcome Pastor John. He will conclude our service.
Atafunga ibada ya mwisho.
He will conclude our service with prayer.
Mimi nilikuwa namaliza kuomba sadaka, kisha Pastor John atafunga ibada.
I'll pray for the offering first, then Pastor John, he will conclude with prayer.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako, tunakushukuru. Tunakuinua jina lako Baba kwa yote ambayo yametendeka mahali hapa. Tumepokea na ni kweli na amina Baba, tunaamini Baba. Tunaenda kutia sadaka hii mikononi mwako Baba, ambao jinsi ulivyosema ya kwamba mahali pa sadaka itakapokuwa na ndio kwenye roho zetu zitakuwa Bwana. Bariki sadaka hizi. Bariki kazi ambazo utakazofanya. Bariki mifuko ambayo ilitoa Bwana. Bariki zile kazi ambao zinafanya ile ambao zilitoa ile sadaka. Bariki Baba hata wale wenye hawakutoa nao wakumbuke nao pia. Bariki hata matransport zao Bwana ambao zilikuwa zinaenda kukamata zile sadaka Bwana. Bariki katika jina la Yesu Kristo. Bariki zile familia kupitia jina la Yesu Kristo Baba. Tunavunja kila ukame wote Bwana ndani ya manyumba zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata waone mibaraka yako Baba kupitia njia zote, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya. Amen.
Mana, turagushimiye, turagushimira kubw'iri teraniro ry'uyu munsi, turagushimira kuko wabanye natwe.
Tunashukuru kwa ibada ya leo. Tunashukuru kwa sababu umekuwa pamoja na sisi.
Mana, uhabwe icyubahiro.
Jina lako libarikiwe.
Dusabiye umugisha iri torero
Tunaombea baraka kanisa hili
kandi tubasabiye umugisha mwinshi kuko batwakiriye.
na tunaombea baraka nyingi kwa sababu wametupokea.
Uyu mwanya tugiye gutandukana rero,
Wakati huu tunataka kuachana, tunaomba baraka nyingi.
dusabye umugisha mwinshi nk'uko wabibwiye umugaragu wawe Mose,
Yesu uliambia mtume wako Moses,
uramubwira ngo azajye asabira Abisiraheli bose umugisha.
ukamwambia wanabariki Waisraeli wote,
Nanjye nsabiye umugisha b'iteraniro,
na mimi nimebariki ili kanisa.
kandi ubwira umugaragu wawe Mose
Na mtumishi wako Moses
ngo uzajye usabira umugisha Abisiraheli mw'ubu buryo,
ulimwambia awe na bariki wa Israeli,
ngo bazagire umugisha mu majya ndetse n'amaza.
eti wawe na baraka katika mafamilia zao zote.
Kandi uramubwira ngo nabwire Abisiraheli
Na ukamwambia ambie Waisraeli
ngo bazagirire umugisha mu gihugu,
eti watakuwa baraka kwa ulimwengu wote,
ndetse ngo nibakomeza kumvira Uwiteka
na wakiendelea kusikiliza Mungu
ngo bazagirire umugisha no mu bana.
watakuwa na baraka katika watoto wao.
Nanjye nsabye umugisha rero ku iri torero,
Na mimi nimeombea baraka hii kanisa,
bajya bagira umugisha mu majya ndetse n'amaza,
wao na baraka katika mafamilia na katika ulimwengu wote.
urubyaro rwabo rugira umugisha rw'umugisha.
Uzazi wao uwe wa baraka.
Nuko tugiye ugendane natwe Mwami Yesu, kandi nitwongera kubonana kandi ukundi, Mana nabwo tuzagushima.
Tunapoenda uende na sisi Yesu, na tukionana tena Mungu tutakushukuru.
Urakoze, uhereze umugisha abashumba b'itorero
Asante, ubariki watumishi wa hili kanisa
kugira ngo icyubahiro gikomeze kuba icy'Imana.
ili utukufu wako uendelee kuwa.
Tubisabye Imana dushima twizeye mu izina rya Yesu, amen.
Tunaomba tukiamini. Amen.
Amani na ushirika iambatane nasi katika jina la Yesu. Amen.